Kwa sasa taarifa ambazo zinaendelea kuzagaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha Feisal Salum akiwa na uzi mwekundu kama unavyoweza kuona hapo katika picha, lakini pia watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba Azam FC imepania kumchukua mchezaji huyo na kumsainisha kunako klabu yake ya wanalambalamba hao. Lakini pia wanalambalamba hao inasemekana kwamba Azam FC wamempatia gari aina ya Range Rover, lakini pia wameweza kumjengea jumba la kifahari pale visiwani Zanzibar. Hizo ndo taarifa ambazo zinazozagaa katika mitandao ya kijamii kwa sasa, lakini hakuna kuthibitisho chochote kuhusiana na hilo. Japo mchezaji huyo ni kweli mpaka sasa hajarejea katika kambi ya Yanga, haijalishi kwamba ameshaongea au bado hajaongea, lakini ukweli ni kwamba bado Feisal Salum hajarejea katika kambi ya Dar es Salaam Afrika kwa ajili ya kujiunga na wenzake kwa ajili ya michezo ijayo ya ligi kuu, yani NBC Premier League. Kwa hiyo mchezaji huyo yuko visiwani Zanzibar mpaka sasa tunavyozungumza, yuko pale visiwani Zanzibar. Huyu ni Feisal Salum. Lakini pia taarifa nyingine ambayo imekuja kupatikana leo hii ni kwamba katika viwanja hivyo vya kule visiwani Zanzibar ni kwamba Feisal Salum ameonekana akicheza mechi dhidi ya JKU. JKU wamecheza mechi ya kirafiki ambayo JKU ni timu yake ya zamani ya Feisal Salum, ambapo kabla ya Feisal kuingia timu hiyo ilikuwa inaongozwa bao 2-0, lakini alipoingia ameweza kufunga goli lakini na kufanya mchezo kuwa mzuri na kufanya JKU kushinda mabao 4-2. Kwa hivyo amecheza mechi leo ya kirafiki. Maswali mengi yanakuja, kwa nini yuko kule JKU wakati ligi inaendelea na timu ya Dar es Salaam Afrika iko kambini pale ya Avic Town kwa ajili ya kuendelea na ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Maswali hayo tunaacha kama yalivyo, kwani hatuna majibu kwa sasa, lakini tunachojua ni kwamba kuna taarifa kuwa mchezaji huyo huenda akaenda Azam FC ama akarejea Dar es Salaam Afrika kama watazungumza na tafikia mafikiano. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe. Bye bye.